Naam, ni siku muhimu pia sana, faraja ya tasnia.
Yes, faraja.
Tunatamani kusikia neno zuri kwanza kutoka kwako.
Kwanza ni jambo kubwa na jema kweli kweli, kwa sababu hii tasnia ni tasnia kubwa. Ina maana tuseme ni tasnia ya michezo. Ndio maana unaona kuna wanamuziki, kuna wachezaji mipira au wana michezo mingine na nini, waigizaji au wanamuziki, watu wa habari, fani mbalimbali zinazohusu michezo, sanaa na mambo ya utamaduni. Kwa hiyo ni jambo kubwa kufanyika toka tumepata uhuru, toka tumeanza kuwapoteza ndugu zetu. Mara nyingi familia ndio zinafanya hii tafrija, dua, kuwaombea wenzetu waliotangulia mbele ya haki, lakini leo limefanyika kijumuiya, kitasnia, kimichezo, kisanaa na kadhalika. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana kwa kweli, na tunamshukuru Mungu na waasisi wa hili jambo, Mungu awabariki sana kwa sababu wanafanya jambo jema sana na tunategemea mambo yataenda vizuri inshallah.
Okay, ulivyokuja Dude kwa mara ya kwanza kufika hapa uwanjani Leaders, kuna mabango ya wasanii wengi hapa wa burudani kwa ujumla wake. Kuna wasanii wa filamu wako hapa. Nataka nijue kwa upande wenu wa wasanii wa filamu, umekutana na wasanii nguli zama waliokuwepo zamani ambao sasa hivi hatuko nao tena. Nini kimekujia haraka haraka?
Nimepata mshtuko mkubwa. Unajua, unapoingia na mabango haya unaona kama hawa watu wapo, kuna jambo fulani linafanyika, kwamba hawa watu wapo wamekuja. Lakini kiukweli ni jambo jema sana, jambo jema sana. Nimefarijika, ingawa nimepata huzuni kwa maana na nimepata mshtuko kwa maana kuna, unajua unawaona watu afu unasema hivi tasnia imepoteza umati wa watu kiasi hiki eh? Yaani watu ni wengi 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 walioenda waliotuacha. Kwa hiyo unaweza kukaa hivi nyumbani usijue au usifahamu idadi kubwa ya watu waliotuacha. Ukifika hapa mshtuko unapata kwa kweli.
Mnafanya nini sasa Dude kupitia industry yenu ya filamu na maigizo kwa ujumla? Hawa ambao wameondoka leo mnawakumbuka leo na kuwaombea dua hapa. Kuna mambo mengi sana mazuri ambayo wameweza pia kuyafanya kuifanya tasnia ya filamu kufika hapa ambako ilikofika. Nyinyi mnafanya nini sasa kuifanya tasnia hii ya filamu inasonga juu zaidi kuliko hapa ambapo wao wameiacha?
Kwa hili jambo linalofanyika kwanza lina inspire, linaamsha hisia za watu na kujua kwamba tumepoteza baadhi ya watu waliofanya hii tasnia ikasimama au waliosababisha maendeleo makubwa kwenye tasnia ya sanaa. Kwa hiyo ni jambo jema. Huu ni mwanzo, kwa maana kwamba tunaweza tukafanya kitu kingine kikubwa kwa ajili labda ya kuangalia familia zimeachwaje. Tunaweza tukafanya tamasha, uzuri waandaaji wapo, na tunaweza tukafanya mipango hiyo ili kujua tunasaidiaje familia. Pengine wengine wameacha watoto, wameacha wajane, wengine wameacha wajukuu zao, wengine hivyo walioondoka, kifupi wana familia, kwamba tukikaa na familia zao basi angalau kwenye familia mtu mmoja akapata msaada, aidha mtoto wa mwanatasnia aliyofariki akapata msaada wa kusoma, au mama akapata msaada wa huduma kwa chochote kile, hata kama ni kidogo. Kwa hiyo ni mwanzo, tuseme ni mwanzo. Nadhani kuna mambo mazuri mengi yanakuja.
Wewe unajisikiaje ukikutana na watu ambao wanaamini kwamba angekuwepo labda kimfano Kanumba, angekuwepo labda mtu fulani, hii industry ingekuwa mbali sana?
Hata hivyo bado industry imekuwa, kwa maana kwamba waliopo alhamdulillah wanaliendeleza. Kuwepo na mtu au kutokuwepo na mtu hakuna maana ya kusema kwamba, unajua kuna wakati fulani sanaa yetu ilikuwa juu sana. Nikutolee mfano mdogo wa kama Mr Nice, Mungu angekuwa alimchukua, watu wanasema Mr Nice ingekuwepo leo ingekuwaje tasnia ya muziki? Mtu akiwa hayupo na aliondoka katika peak, watu wanahoja. Hata wewe unacheza mpira, tunasema fulani ingekuwepo kipindi kile anacheza mpira tu pale alikuwa vile, sasa hivi ingekuwaje? Kwa hiyo pengine Kanumba ingekuwepo labda tungekuwa hivi tulivyo au tungekuwa juu zaidi. Kwa hiyo kwa sababu tasnia inaenda na mabadiliko. Zamani tulikuwa tunafanya filamu tunauza hizi kanda, sasa hivi tumepata hizi wanaita hizi social media na vitu, kifupi mitandao imeingia na biashara imehamia mitandaoni. Kwa hiyo soko linabadilika kutoka vile lilivyokuwa zamani, unaingiza hela kwa kuuza kanda, sasa hivi tena tunaingia kwenye ma application manini. So mabadiliko ya dunia pia yanafanya, ndio maana unaona wanamuziki wamerudi kuwa juu. Zamani walikuwa wanategemea show, wanamuziki wote walikuwa wafanya biashara, ukiuza kanda wale wanaotembeza huwezi kujua watu pirates na vitu kama hivyo, wakawa wanategemea la show mpaka makonseti, sikukuu. Sasa hivi wana platform, hela inaingia tu kwa kupitia platform, watu wanaangalia muziki online, wanapata watu hela, vitu kama hivyo.
Pana kuridhisha ilipo tasnia ya filamu kwa sasa?
Hainiridhishi kwa maana tumehama kabisa kwenye uhusika, kwa maana zamani tulikuwa tunaelimisha zaidi, sasa hivi tumekuwa tunajionyesha zaidi kwamba unajua unakuwa na magari, tunaonyesha vitu ambavyo katika jamii kubwa inayotuzunguka si vitu vinavyoishi ndani mwake. Tunaonyesha ufahari, yani tumehamia magharibi zaidi, nyumba zenye swimming pool, magorofa, tunaendesha magari makubwa na vitu kama hivyo. Zamani tulikuwa tunaona kina Mugo Mchungu, kina nani anachunga mbuzi, story ndani unamwona mtu anachunga mbuzi, pembe anatetele, sio anafanya nini, vile vitu vilikuwa vinafanya hata watu waliokuwepo mikoani, vijijini huko waone tuko pamoja nao. Lakini leo tumewaacha watu wa vijijini au waliokuwepo mbali na miji mikubwa kama hivi kuanza kuona maswimming pool, magari makubwa, mahoteli, wanaona kama wanaona vitu kutoka nje. Yeah.
Na unaona ni sawa Dude? Nyinyi mlikuwepo kwenye hii industry kwa muda mrefu, lakini pia mmetoka kwenye makundi. Tulikuwa tunaona kipindi kile mna makundi ambao mnajifunza huko and then baadaye mnakuja huku tunaona kwenye runinga. Lakini sasa hivi wasanii wa filamu tunaona wanachukuliwa tu, ukiwa maarufu, ukiwa una uwezo wa kufanya kitu fulani basi unachukuliwa. Unadhani hii ni sawa?
Sio sawa. Kwa sababu zamani ilikuwa unachujwa mpaka uweze kuweza kuingia kwenye tasnia, lazima ufate ngazi. Unaweza ukakaa kwenye group labda Kaole mfano. Unaweza ukakata miezi 6 usipate nafasi ya kuigiza. Lakini leo ukiwa mweupe, una shape, ukiwa unavuma sana mitandaoni kama wadada zetu wengi wameingia kwenye tasnia kwa sababu ya mambo yao ya nje ya sanaa, unaletwa unafanya uigizaji. So tasnia imetikisika hata upande wa muziki na vitu kama hivyo.
Chochote kizuri kwenye siku hii ya faraja ya tasnia kwa ujumla.
Mimi nashukuru tu kinachofanyika, tuwaombee marehemu waliotutangulia, kwa sababu leo tunafanya tafrija hivi, pengine kesho, kesho kutwa na mimi nikaa kwenye bango, kwa sababu haya ni maisha, ili halina mwenyewe. Kwa hiyo tufanye tu kitu kwa uhakika, tuwaombee Mungu aweke mahala pema salama.
Okay. Kuna yote ambayo unamkumbuka zaidi katika moyo wako hajatoka mpaka leo?
Wengi, kwa sababu ni watu wangu. Nikiangalia mbele namuona Jengua, nikiangalia namuona Masogange, namuona Mashaka, kifupi hata na muziki nikiangalia pale namuona Ngwea, namuona nani Remmy Ongala. Kwa hiyo wote ni watu wetu, wote tulikuwa nao, tupo nao, wametuondoka, lakini wote tuko nao pamoja.
Okay, kwa mashabiki zako ambao hawajakuona muda mrefu zaidi,
Mimi nipo na nitaendelea kuwepo sana.
nakushukuru sana.
Asante sana.